Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kada wa chama hicho ambaye pia amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini Godbless Lema, ambapo jana amezungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho alizungumzia kuhusiana na kuhama kwa Mchungaji Peter Msigwa. Sasa akazungumza ya kwamba Mchungaji Peter Msigwa kilichopelekea mpaka amehama ni kutokana na Mbowe mwenyewe kushindwa kusimamia vizuri ama kushindwa kumpa nafasi nzuri Peter Msigwa, na kusema kwamba Peter Msigwa aliweza kufanyiwa figisu katika jimbo la Nyasa ambalo alikuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti pamoja na Sugu, ambapo Sugu alishinda nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na Peter Msigwa akashindwa katika nafasi hiyo, na haikuchukua hata muda mrefu basi Peter Msigwa akawa anahamia katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kile ambacho kilikuwa kimepelekea mpaka ahame ni kwamba, na ambacho amekizungumza Godbless Lema ni kwamba hakuhusishwa na kuhama kwa Peter Msigwa, lakini kilichomshtua ni kwamba amehamia katika Chama cha Mapinduzi CCM, na hapo ndipo ambapo anasema kwamba ni ugomvi kati yake yeye pamoja na Peter Msigwa, lakini kuhama ni kwamba alifanyiwa figisu ambazo zilipelekea mpaka ahame chama hicho. Sasa hicho ndicho ambacho kimejiri, lakini pia akaenda mbali zaidi na kwamba Mbowe alishindwa kabisa kuweza kumdanganya hata kumpa nafasi yoyote, atakuwa mjumbe wa kamati kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ama kumpa nafasi yoyote ambayo ingepelekea aendelee kusalia katika nafasi ya kuwa kiongozi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ama kuendelea kusalia ndani ya chama hicho, ambapo bado angeendelea kuwa na nguvu kubwa ama angeendelea kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kilichopelekea ni kwamba amehama ni kutokana na kukosa nafasi hiyo ama kufanyiwa figisu kutokana na kukosa demokrasia katika uchaguzi huo wa kanda ya Nyasa. Yes, na hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri kwamba Mbowe hakuweza kusimamia vizuri uchaguzi. Kwa hiyo kilichopelekea mpaka ahame Peter Msigwa ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye pia anawania nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alishindwa kusimamia hili jambo vizuri mpaka Peter Msigwa, mchungaji huyu ambaye pia amekuwa mbunge wa Iringa mjini, ambaye pia amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kabla ya Sugu kuweza kuchukua nafasi hiyo ambayo Sugu ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mpaka hivi sasa. Sasa ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kinaelekea katika uchaguzi wake mkuu ambao unakwenda kufanyika tarehe 21 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 kuchagua mwenyekiti wa chama, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama hicho. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.